Na nizungumze vizuri suala la kumjua Mungu, kumjua nani aliyekuita kwenye hii kazi. Mimi nadhani ukimjua bosi wako huwezi kuhangaishwa na wafanyakazi wenzako. Ukishamjua bosi wangu ndo amenipa ajira, utahangaishwaje na wafanyakazi wenzako ambao nao wamesimama wanangoja tu mshahara? Hawana uwezo wa kukufukuza kazini, wataleta majungu, lakini mwenye sei ya mwisho ni bosi wako. Kwa hiyo mimi Yesu ndio bosi wangu, ndio mwenye sei ya mwisho kusema ndio au hapana. Kwa hiyo sitishwi hata kama kelele zingepigwa usiku na mchana. Mimi ni kama jabali, hata sitishwi. Yaani swala la maneno labda liwe jaribu la bunduki, maana nitatoboka mkono au mguu nitakatika nisiweze kucheza stepu, lakini kwa habari ya kwamba mtu amezungumza nini sijali sana. Na ndio maana nimeendelea ku maintain mpaka leo, nimeendelea kusimama mpaka leo na wala sijali, na bado nitaendelea mpaka imvi ya mwisho. Labda hapo nitakaponyamazishwa kaburini ndio utakuwa mwisho wangu.
Sasa mimi ni shabiki yako na kila siku napitia kwenye peji yako. Juzi bwana uliandika mwaka 2022 ni mwaka ambao namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mume mwenye pesa. Watu walikuwa wanajiuliza, ina maana Rose Muhando starting yake ya muziki amekuwa maarufu, amekuwa na pesa, mpaka leo alikuwa hajapata ndoa kweli?
Ni kweli, kwa sababu ndoa ni kujaliwa na sio kitu ninachoenda kukitafuta labda shambani nikatafuta mimi mwanaume, basi wewe umalaya, mimi siwezi kwenda kutafuta mwanaume, ila nitamwambia Mungu.
Ndio.
Maana Biblia inasema nanyi mkikaa ndani yangu ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Kwa hiyo mimi kwangu kila kitu namwambia Mungu. Nilimwambia Mungu, nimekosa kila kitu sina, lakini naomba gari. Mungu amenipa gari. Nikamwambia nirudishie vitu vyangu nilivyonyang'anywa, akarudisha na zaidi. Kwa hiyo simuonei mashaka Mungu ninayemwabudu na kumtumikia.
Na kwa nini mzungu yani?
Choice yangu nimechagua.
Ah.
Nimechagua choice yangu. Mbona mzungu anaoa Masai?
Hivi katika ulimwengu wa roho, Mwenyezi Mungu amemwambia kitu gani? Amekutofautishia kitu gani kati ya wazungu na Watanzania?
Hajanitofautishia kati ya mzungu na Mtanzania kwa sababu hakuna damu ya mzungu wala ya Mtanzania. Ila tu nimechagua mimi, maana amesema ombeni lolote. Na mimi na tabia kumchallenge Mungu, hapa ulisema. Kwa hiyo na mimi ninakuomba ufanye, na nakwambia hivi atafanya kwa sababu ninamuishia yeye, ninamwamini, sijawahi kumwonea mashaka. Na simuonei mashaka kamwe kwa sababu ataenda kufanya.
Amen.
Na sijaomba mzungu ngozi, nimwambia Mungu nipe mzungu mwenye hela, mzungu mwenye ngozi ya sara. Anipe mzungu mwenye pesa. Si anioe, anipe hizo pesa nikahubiri injili mimi, wanafanyia nini? Sio azeeke, akishazeeka na hapa mbwa hela, alete hapa.
Watu wakasema kwa nini isiwe mume mwenye hofu ya Mungu na iwe mume mwenye hela?
Ni mume mwenye hofu ya Mungu. Biblia inasemaje katika kitabu cha Timotheo? Anasema mwanamke akiamini, mwanaume anaweza akaokolewa kupitia mumewe na ni mkewe. Ataokoka tu, labda sina Mungu.
Watu sasa bado wanajiuliza, ina maana Rose hayupo kwenye ndoa mpaka sasa hivi?
Sipo kwenye ndoa, sasa nikabebe mume wa mtu. Na ndio maana niliongea hadharani kwamba Mungu anipe mume ili akija watu wasishangae kwamba ametoka wapi.
Sisi tunakushukuru sana. Labda tuambie 2022.
Asante sana. Au mimi naomba niwaulize, kwani nimevunja sheria ya nchi?
Hapana.
Katika amri 10 nimekosea ipi?
Haipo.
Basi hiyo imeisha kwamba atafanya.
2022 bandika bandua au
Kama kawaida, bandika bandua, fire by fire by force. Lazima kieleweke.
ombi langu basi kionjo.
Hili ni ombi langu kwako, e Mungu wangu, unitendee jambo jipya. Nimesubiri kuvushwa hapa nilipo, unitendee jambo jipya, unitendee.
Jamani, asanteni sana.
Asante sana.
Asanteni sana. Mnamgoja baba yenu. Naitwa Rose Muhando, unaangalia Wise Vision TV.